Tazame kwenye simu yangu.
Muda umeenda, hata sijapika. Jamani.
Masomo magumu jamani.
Mrembo. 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 Jambo.
Sijambo, shikamoo baba.
Mimi baba yako. Nisalimie shikamoo. Unataka kuninyima nini mama?
Baba yangu.
Hapana, shikamoo. Baba mrembo. Unanisalimia tu mambo. Nzuri. Unisalimie shikamoo mimi.
Odi. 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 Shikamoo baba.
Baba, za shule.
Nzuri. Shikamoo mama.
Sio nzuri, ujambo?
Sijambo. Lakini mama, mama nina shida.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Na ngoja nimalizie hapo nitakusikia.
Mama, nataka kuongea na wewe kidogo.
Baadaye mwanangu, nenda mtoto wangu, nenda.
Lakini mimi mbona nina shida, nina changamoto, lakini mama naye anataka kuongea na mimi. Ngoja niende kwa baba.
Sheri wewe, weka vitu hapo msheri.
Baba, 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 baba.
Wewe naangalia mpira baadaye.
Hamna baba, mimi nina shida, nataka kuongea na wewe baba.
Nenda kale chakula huko achana. Nenda kale.
Hapana baba, mimi nataka kuongea na wewe baba yangu.
Kamwambie mama yako.
Ah, sasa wazazi wenyewe nawaambia na shida.
Stop!
Watajua wewe.
Wewe.
Ah,
Kumbe kuna mtaka.
Mke wangu. Naomba maji nikaoge nilale mimi nimechoka.
Ngoja kwanza hii tamthilia iishe. Yaani ninavyoipenda.
Kwa hiyo nikajiwekee maji mwenyewe nikaoge.
Baadaye kwanza.
Naomba basi chakula nile.
Hicho huko. Hicho huko kula.
Sasa
Ni cha kusukumiwa hicho.
Sasa sili chakula chako, nitakula mwenyewe. Naenda kulala.
Umeshiba.
Kesho nitaenda kula hotelini. Ndio maana sipendi kuja nyumbani mapema, maana hakuna hata kinachonifurahisha. Ni kero tu. Naenda kulala mimi. Kuleni mavyakula yenu haya.
Kumekucha mwenzangu, afu leo nataka niwahi kwenye kikoba mapema. Mapema kabisa. Niwahi zangu kwenye kikoba.
Kumekucha.
Mimi naenda kwenye kikoba.
Niamke niwahi zangu shule. Hodi. Shikamoo baba.
Baba, hujambo?
Sijambo.
Nimeamka salama.
Salama. Lakini baba, nina shida ambayo jana nilikuwa.
Nini? Muda wa shule, muda wa shule utachelewa.
Lakini baba ungenisikiliza kwanza baba yangu.
Wahi shuleni.
Baba, nataka kwenda shule lakini nataka kuongea na wewe kidogo baba yangu.
Au
Asante babangu. Lakini baba ungenisikiliza kidogo baba yangu.
wahi shuleni, tutakuja tuongee jioni.
Haya. Sasa naona wazazi wangu hawataki kunisikiliza.
Mimi nawahi kazini.
Maamuzi nitakayoyachukua ni kumkubali yule bwana. Na nitaondoka naye, watajua wenyewe.
Jacqueline. Hivi jina lako ni Jacqueline? Jina lako Jacqueline? Mrembo. Vipi sasa? Ile jibu lako nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Nakupenda.
Haya, nimekukubali mvua, nimekubali.
Nitakutunza wewe.
Haya, nashukuru sana.
Mimi nina pesa.
Haya, mimi ndio nimepata hivyo hivyo.
Utakula unachotaka.
Kweli.
Magari utapanda.
Haya.
Muda umefika kwenda kazini. Lakini sasa jana sijapata chochote.
Tulize moyo kidogo, nikamwagilie moyo ustawi. Mwanamke hatari, mwanamke hajui wajibu wake. Sasa nakaa nafanyaje sasa? Acha nitafute wa kumsaidia kidogo. Jana sikupata, sijui leo nitakupata. Shida wanawake nao wakipendwa ndio wanajidai kulinga. Halo?
Hello.
Mambo.
Poa, habari? Hello.
Nimekumisi leo.
Na mimi pia mpenzi.
Uko wapi?
Oh, nipo bichi mara moja.
Uko bichi.
Ndiyo.
Basi chukua usafiri njoo hapa tuongee.
Haya, sijali. Asante. Hello. Nimefika.
Njoo hapa, hujaniona nimevaa hapa nguo ya brown.
Hapana, sijakuona.
Angalia vizuri bwana.
Ah, sawa, nimekuona. Haya.
Mambo. Maisha
Asante.
penda mke wangu.
Nakupenda pia.
Sasa nataka twende shopping leo. Nataka twende wapi?
Oh, baba, tuanze baba.
Au unahitaji nini leo?
Leo nataka nguo, gari na ghorofa unijengee.
Sasa naomba hiyo wallet yako ina hela kweli?
Haina.
Kama akiba, alafu twende tukachukue hivi vitu.
Asante sana, asante sana. Ni 200,000?
Yeah, hiyo ni ya kuanzia. Bado nitakuingizia kwenye ATM yako.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Haya, haya.
Twende.
Ni wai zangu nikaangalia tamthilia mama. Huyu mtoto bado hajafika. Halo. Halo.
Halo, habari?
Salama za kwako?
Nzuri, unaongea na mwalimu wa Jacqueline. Ni nani mwenzangu?
Mzazi wa Jacqueline.
Unasemaje?
Mtoto wangu sijamuona mpaka sasa, vipi?
Tena hapa tulikuwa tunapanga kuja hapo nyumbani kwako tukueleze, maana hatumuone kama miezi 4 sasa.
Minne?
Ndiyo.
Aisee. Haya mwalimu.
Sawa, mjaribu kufuatilia, hatujui yuko wapi.
Haya. Haya, ngoja nijiliwaze tu na tamthilia, nitafanyaje sasa? Jamani.
Haya maisha sasa yamekuwa magumu. Kwa sababu sina hata hela. Sasa yule mrembo wangu nitamwambiaje? Sasa niangalie mama, sijui leo nitamkutaje. Ngoja nione. Humo ndani humo. Mama Kulwa.
Kama ulivyoniacha.
Tatizo nini?
Hivi kushinda na njaa ni mchezo.
Vumilia tu mke wangu, haya ni mapito.
Navumilia, ni maisha nayo, ni maisha ya hivi.
Tutapita tu mke wangu.
Hivi kweli, mke wa tajiri.
Tuvumilie. Si unaona mimi mwenyewe baba. Maisha ndo haya. Usiridhike na vitu vyote wakati wote. Tumeambiwa tuna nyakati zote. Kuna nyakati za kupata, za kukosa. Kwa hiyo tuvumilie.
Ila ulikuwa unisembeshi wakati ule. Sasa nashangaa unakuja huna.
Wewe si Sasa mimi nifanyeje? Ndio maana nikaamua ni basi. Lakini mke wangu tuachane naye.
Mhm.
Mtoto na siku mbili sijamuona hapa ndani.
Mimi mwenyewe mpaka nimempigia mwalimu wake.
Na umetulia, mwalimu akasemaje?
Yaani kila siku anaondoka eti anasema na miezi 4. Ndio nimeshangaa na mimi.
Miezi 4? Na wewe mwanamke umekaa humu ndani umetulia, mtoto wako hayupo miezi 4. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nimeenda wapi? Wa kisasa.
Unajitambua? Unajitambua kweli wewe mama?
Eh.
Naomba uinuke katafute mtoto.
Labda twende polisi.
Polisi mimi naenda kufanya nini? Nenda mwenyewe. Ninamtaka mtoto wangu humu ndani.
Ukachukua labia ya kupotelewa mtoto.
Haya, inuka twende tukamtafute. Unalizikaje kukaa na bila mtoto ndani siku zote hizi? Miezi 6 simuoni. Alafu unasema umetulia tu mwanamke umekaa. Ndio malezi hayo mliofundishwa.
Nilikuwa na kitchen party tatu, ya kanisani, ya mtaani na ya ujombani, ndio walizonifanyia kwa kweli.
Ndio walikufundisha hivyo.
Waliniambia tu naangalia michezo inakuliwaza
Sasa mwanamke ni nani? Sikutambua, nimepamia. Sasa tukae humu ndani tumsubiri huyo mtoto atatokea wapi. Na asipokuja leo
na uwawa.
utanitambua. Bora kuuawa na kurudisha kwenu wakakufunde vizuri.
Nirudi zangu nyumbani. Mama limwanaume lenyewe likorofi, alafu lina mke wake. Kwanza limeshanipiga mpaka nimeshakuwa mlemavu. Bora nirudi nyumbani, japo wazazi wangu wenyewe ndio hivyo tena. Baba anakaa anaangalia mpira, mama mpenzi wa tamthilia, hataki hata kunisikiliza. Bora tu nirudi tu nyumbani nikakae hivyo hivyo. Sasa nitafanyeje? Maisha haya, shule imenishinda, nyumbani napo nikitaka kuomba ushauri hawataki kunisikiliza, wanakalia michezo. Yaani wazazi wa sasa hivi jamani. Oh. Mba, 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 mba. Odi. Mba, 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 mba.
Mama Kulwa, kuna mtu huko anagonga.
Odi.
Nani? Kamsikilize, labda ndo hao ndugu zako.
Odi. Odi.
Wao wakiwa ndugu zangu, wewe uendi kupokea.
Kamsikilize.
Odi.
Karibu.
Asante.
He,
Baba.
Kulwa mwanangu, mwanangu, nini mwanangu, na fimbo tena hii ya nini?
Be. Be, baba yangu. Baba. Baba yangu.
Wewe mama Kulwa, njoo uone sasa kazi uliyoitaka hiyo, matunda
Baba.
Ni nani tena?
hayo matunda. Ona mwanao saizi atembelea kifimbo, haeleweki, makovu mwili mzima.
Lakini mwanao jamani, baba yangu.
Jaki mwanangu.
Be mama.
Nini? Nini kinakusibu?
Lakini mama, unasahau kipindi kile nilikuwa nikikwambia mama yangu, nikitaka kuomba ushauri kwako, lakini wewe hukutaka kunisikia.
Mwanangu.
Hebu inuka, kaa kwanza, uniambie vizuri ulikokuwa, uniambie na mama yako huyu hapa.
Siwezi baba, siwezi baba, mguu naumia baba. Siwezi.
Mliagana na mama yako, anajua uliko. Sasa leo mtaniambia.
Tamthilia imeniponza mwanangu.
Mama, lakini nakumbuka kipindi kile nilikuwa nikitaka kuomba ushauri kwako, lakini wewe hukutaka kunisikiliza mama.
Koli kwa wapi?
Yaani mama, nilikutana na huyo mwanaume akanidanganya.
Lina hela.
Wewe acha ujinga, sikiliza mtoto anasema nini.
Hela anayo, lakini ana mke wake. Limenipiga ona mpaka nimekuwa mlemavu.
Pole mwanangu, utapona, mguu utaunga.
Hamna, hamna mama. Mimi kwanza silitaki tena. Silitaki, ona limenipiga. Ona hivi nimeshaumia, makovu yote haya.
Mwambie baba yako atamtambua, sasa atampiga.
Lakini mama, si wewe hukutaka kunisikiliza mama yangu.
Mwambie baba yako. Nisamehe mwanangu.
Baba, unakumbuka baba, nilikuwa nikitaka kuomba ushauri kwenu, lakini hamkutaka kunisikiliza wazazi wangu. Mpaka matokeo yake nimekuwa hivi, nimekuwa mlemavu, nimepigwa, yani.
Wa kanisa.
Karibu. Karibu sana.
Najua nafikiri kuna jambo. Odi.
Karibu.
Sasa.
Baba mchungaji. Karibu sana.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Za kanisa. Karibu sana.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba.
Shikamoo baba mzee wa kanisa. Mama mchungaji.
Mchungaji, mwema kweli.
Ndio.
Humu ndani sisi tuna shida. Mwanangu aliondoka humu ndani
Kwa usalama.
miaka 2, alipotea tu huko.
Mbona hamkutoa taarifa mapema?
Mchungaji, niseme tu kweli, hatukujua alikoenda na wala hatukuwa na muda wa kufuatilia.
Ndio. Na nyie mkalizika.
Maisha tu, tulikuwa busy na maisha tukashindwa kujua, lakini amerudi sasa. Amerudi, ana shida, anaumwa
Shida gani? Anaumwa nini? Malaria, minyoo, nini?
ule ugonjwa ule wa kisasa,
Wa kisasa.
maana naogopa hata kuutaja.
Una corona?
Sio corona. Corona si angekuwa huko kwenye limashine. Sasa ule unakausha kila, yani unaenda unakauka, unanyoka.
Ukimwi yani.
Huo. Sasa tunaomba sisi mchungaji utuombee.
Sawa.
Tuombee kabisa mchungaji.
Nashukuru kwa sababu mmelitambua hilo, lakini kabla ya maombi ni kwamba mlipoteza njia, lakini kwa sababu mmekumbuka mlipoangukia, tunamshukuru Mungu.
Tuombee.
Lakini neno ambalo nataka kuwapa, Zaburi inasema hivi: shikeni lililo jema. Sawa? Hapo ngoja tusome, nisiseme kwa maneno tu.
Mchungaji, wakati unataka kusoma, yaani wewe uombe tu ule ukimwi utoke. Maana hivi ukimwi na watoto wazuri wanaugua.
Sawa, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana mkiamini. Sawa?
Pole mama, nipone.
Nitasoma. Sikieni sasa. Tasoma ila muyashike. Mkitaka uponyaji shikeni neno la Mungu. Nisikilizeni. Zaburi sura ya 2 mstari wa 12 inasema hivi: shikeni lililo bora, asije akafanya hasira. Asije akafanya nini? Huyo ni nani?
Anafanya hasira nani?
Ni Mungu.
Hii.
Shikeni lililo jema, asije akafanya hasira mkapotea njiani.
Na yeye ana hasira.
Naona wewe.
Ana hasira, msije mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Itawaka upesi. Heri wote wamkimbiliao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshike lililo jema, lishikeni neno la Mungu, asije akafanya hasira. Kama mtaendelea kuchezea hii neema, hasira ya Mungu itawaka juu yenu na mtapotea. Lakini mkimkimbilia Mungu, yuko tayari kumsamehe, kuwasamehe wote watatu. Sema amina. Sasa jambo la mwisho, msirudie tena. Yeye anasamehe, alafu anaponya magonjwa yote
Anapona yani jaji hapo.
akiamini. Yeye anaponya magonjwa yote, ni imani.
Nimeamini.
Amina. Sasa tunakwenda kuomba sala ya toba kwanza. Mmemkosea Mungu, mmekalia utandawazi, utandawazi umevunja nyumba yenu. Shika mke wangu, utandawazi umewaponza. Tuko nyakati za hatari, nyakati mbaya, kila mtu anachezea runinga, mpira, nini. Shikeni lilo bora, mshikeni Mungu.
Mwanangu tena ukimwi.
Haya, sikilizeni kwanza, yeye anaweza, anatosha, anaweza. Hata kama mnaangalia mpira, siwakatazi, ni kwa wakati mfupi tu, lakini sana mtafute Mungu.
Kwa kumbe sio dhambi.
Tuko katika dunia hii, msiishie kwenye mpira, kwenye tamthilia, mkasahau kutunza familia. Mama, jali familia yako, tafuta kwa muda mfupi unapokuwa huna kazi, lakini jali kwanza familia yako.
Tamthilia tusiangalie dhambi.
Haya mambo ya utandawazi, hizi simu zina mambo mengi, zina mambo mengi yatawapoteza. Utandawazi ni mwingi. Kwa hiyo shika lilo jema, mtafuteni Mungu, msije mkamtenda dhambi. Chaki, Mungu yuko tayari kukuponya. Sali sala ya toba. Mzee wa kanisa utawaombea rehema.
Sema Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe na kunikubali.
Haleluya, tuombe, tuombe. Yes. Je. Amina, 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 amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mmepona. Haleluya.
Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Igizo hili lilikuwa linafundisha juu ya utandawazi, usitutenganishe na familia zetu, ili kwamba mama au baba uwe karibu na familia yako. Lakini mmeiona hii familia imeponzwa na mambo ya utandawazi, hawakuwa tayari kusikiliza mtoto, matokeo kama tuliyoyaona. Kwa hiyo fundisho hili, wamama wa baba, tuwe karibu na watoto wetu. Mungu awabariki.